Wewe nimekuchora katika kitanga cha mkono wangu na kuta zako zi mbele yangu daima. Ninaamini kwamba Mungu wetu ni Mungu wa neema, ni Mungu aliye kwa ajili yetu. Hakuna mshale unaoweza ukasimama katikati yetu akiwa upande wetu.
Ili nikianza uwe umekwisha kuketi. Haleluya. Mithali sura ya pili, Mithali sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Salama rohoni, salama wangu, salama rohoni, salama. Mithali 2:4 na 5 anasema, ukitafuta kama fedha, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyostirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Sema amen kwa Bwana. Unaweza ukaweka kalamu yako hapo, alafu nenda kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza, maombi ya Mtume Paulo kwa watu wa Efeso, akiwa anawafanyia maombi juu ya hekima ya kimungu kuwepo juu yao. Sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima, sema roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, katika kumjua Mungu. Sema amen. Mwanzo 1 kamstari kamoja katamu sana kabaraka, 1 mstari wa pili. Mstari wa pili anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Na hilo ni neno la Bwana tukiwa tumelipokea, tuseme amen kwa neno zuri la Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa maneno ambayo unasema nasi asubuhi hii. Tumekwisha kuyaamini na tumekwisha kukuamini Bwana. Kupitia haya una jambo jema la kusema nasi. Mimi ni chombo dhaifu, bila wewe Bwana siwezi neno lolote. Yesu ulisema hivyo katika Injili ya Mathayo sura ya 15. Naomba Roho Mtakatifu sasa nitumie utakavyo kusema na mkutano wako huu. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba na kukushukuru. Mkutano tusemeni amen kwa Bwana. Na tafadhali mketi, kanisa zuri la Bwana, Hope of Glory. Asanteni, tambueni utumishi wa Hope of Glory mzuri sana mliotutumikia leo. Bwana akawabariki sana. Niruhusu nifanye machungaji kidogo kwa kuwashukuru namna ambavyo Jumapili iliyopita kwa kweli mliugusa moyo wangu. Niliguswa sana na Victory Christian Center. Nimewatumikia Wale ambao tulianza pamoja tangu mwaka 2002, sasa ni miaka 20 nikiwa nawatumikieni. Nilianza kuwatumikia nikiwa kijana mdogo miaka 20 iliyopita. Unaweza ukaangalia nilikuwa na nguvu nyingi, nilikuwa nina nguvu nyingi miaka 20 iliyopita zaidi ya nilivyo leo. Na Jumapili iliyopita nimeongeza kitu kizuri ndani ya wito niliopewa na Bwana na utumishi ambao nimeelekezwa na mbingu ni ufanye katika madhabahu ya Mungu katika kanisa la VCCT. Jinsi mlivyoyapokea maono niliyoambiwa na Mungu niwaletee. Na washukuruni sana VCCT. Ungana nami kumshukuru Mungu. Asanteni sana VCCT. Mungu alinielekeza nilete maono kwenu. Tumekuwa kwenye safari ya miaka kadhaa kufika hatua tuliyoifikia siku ya Jumapili, na Jumapili ilikuwa ni kilele. Na kwa kweli jinsi ambavyo mmeyapokea maono, jinsi ambavyo mmepokea kile ambacho tumeelekezwa na mbingu kwa huduma ambayo ametupa mahali hapa. Nimekuwa na wiki ya kumwadhimisha Mungu. Maombi yangu yalikuwa ni mepesi kumwambia Bwana, ninajua kabisa hayo umeyafanya kwa utukufu wako, na naona kile ambacho Bwana alizungumza nasi kinakaribia sana kutimilika katika utimilifu wake wote. Nimekuja mbele yenu kuwashukuru na kusema asanteni na Mungu ninayemtumikia. Na sikuanza 2002, nimeanza tangu 1986 Mungu alizungumza nami. 1986 Mungu alizungumza nami. Tangu mwaka wa 1986 sijaasi ule wito niliopewa na Bwana. Nimesimama katika wito ule. Nimedumu katika wito huo. Popote ambapo nimepita, uliza, utaambiwa pamoja na mazingira hayakuwa mepesi, bado nilisimama katika wito niliopewa na Bwana. Hata nilipokuwa National Service pale Oljoro, nilisimama nikamhubiri Yesu Kristo. Mungu ambaye nimemtumikia kwa miaka yote hiyo, ninamuomba kwa ajili yenu awabariki, akubariki, mme wako abarikiwe, mke wako abarikiwe, watoto wako wabarikiwe, kazi yako ibarikiwe, biashara yako ibarikiwe, maono uliyopewa na Bwana yabarikiwe na Mungu aliye hai. Asanteni sana. Orodha ni ndefu ya kutaja, ukianza na bodi ya kanisa, ukaenda kamati ya ujenzi, uongozi wote wa VCCT. Tuna level nyingi sana za utumishi ndani ya usharika wetu huu, ukaja mpaka kwa contractor wetu Pioneer Builders Limited, kwa consultants wetu Space Architects, MEPCA ambao ni hawa ni MEPCA, hawa ni mechanical, electrical, plumbing, tunaita ni services engineers, pamoja na Quant Survey company ya Frey, Anova, Space Architects na Quant Survey ni za washirika wetu. Lakini nimeona jinsi ambavyo tumesafiri nao safari ndefu sana mpaka kufika siku ya Jumapili tunapotangaza maono, tunapokwenda kugusa ardhi pale na kutamka pale katika ulimwengu wa roho. Ni jambo kubwa sana limetokea siku ya Jumapili. Napenda kuwashukuru wote, nisaidie kusema amen kwa Bwana. Niwagusia mambo makubwa manne na wakumbusheni tuwe na umoja ili kutimiza maono haya. Tushikamane pamoja. Hii ni vita, mtu mmoja hawezi, hata watu wengi hawawezi. Ni sote kwa pamoja tutaiweza. Bwana atatuwezesha. Nalipenda neno ambalo tumelitumia ya kwamba mjenzi mkuu ni Mungu, sisi ni watenda kazi pamoja naye. Mungu ndiye anayejenga. Tulisema tutamtazama Bwana kama Zerubabeli anaposema, Jehoshaphat anavyosema. Jehoshaphat anasema macho yetu inakutazama Bwana.
Tutamtazama Mungu wetu. Wakati wa Amoni na wanini wale wanakwenda kufanya vita dhidi ya Israeli, Jehoshaphat anasema macho yetu Bwana yanakutazama wewe. Tutamwangalia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tutamwamini Mungu ya kwamba tutamaliza mradi huu tukiwa kiroho tuko safi na zaidi ya tulivyo sasa. Tutamaliza tukiwa tuko safi. Tutamaliza tukiwa tuna mioyo inayomtaka Mungu zaidi. Mungu hawezi kutupa neema na baraka nzuri kama ile halafu tukaingia tukiwa tumerarulika na kujeruhika mioyo yetu. Ile ni baraka ambayo maandiko yanasema haichanganywi huzuni nayo. Tutaingia mle ndani na mioyo ya shukrani. Anasema mwandishi wa Zaburi, tutaingia nyuani mwake na shukrani. Tutaenda na sifa na shukrani mbele za Bwana. Nisaidie kusema amen kwa Bwana. Ushirika wa kila mmoja ni wa muhimu sana. Wiki hii tumekuwa na kazi za kuanza kusafisha uwanja, mmeona wenyewe. Tayari kazi imeanza. Vibanda vya maconsultants wetu na contractor vinakwenda, viko kwenye stage kubwa kama ambavyo unaweza kuwa unaona hapo kazi zinavyoendelea. Na pia ili kuwarahisishieni washirika, tumeona ni vizuri tuweke pia na tuongeze accounts za kuweka fedha, ili ukiwa tumekuwa na akaunti ya CRDB peke yake, lakini tulishauriwa na uongozi bodi yetu ya kanisa kwamba tuongeze accounts kwenye banks nyingine ili uwepo urahisi kwa watu ambao kwenye banks nyingine. Tumeongeza banks mbili. Benki ya kwanza ni ya Equity ambayo watakuonyesha baadaye hiyo account ambayo tumefanikiwa kuifungua. Benki ya pili bado kwenye mchakato ni benki ya NMB. Itakupa urahisi kama uko NMB ama uko Equity uweze kuweka fedha zako. Kule Equity tutaomba watupe na ile mashine ya kuswipe. Watatupa na mashine ya kuswipe ili unapoingiza fedha inakuwa rahisi, zimeingia moja kwa moja katika accounts zetu za muujiza wa Sanctuary. Sema amen kwa Bwana. Nimalizia kusema neno dogo kwamba sisi ndicho kizazi ambacho Mungu ametuchagua tujenge nyumba yake. Sisi ndicho kizazi. Bwana amenichagua na Bwana amekuchagua. Bwana ametuchagua sisi. Tutajenga nyumba yake na tutaingia katika nyumba yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana ametuchagua. Tutafanya hiyo kazi kwa moyo wa shukrani. Tutafanya hiyo kazi kwa moyo wa furaha. Nisaidieni kusema amen. Tutafanya kwa moyo wa shukrani. Kataa roho ya kulalamika kwamba huu mradi ni mkubwa mno. Ikatae. Mungu ameona unatosha kuwa sehemu ya kizazi kinachoujenga mji wa Bwana. Mungu ameona unatosha kuwa ni sehemu ya kizazi kinachomjengea Bwana madhabahu yake na maskani yake. Mungu ameona unatosha. Mimi nilimuuguza na mke wangu, Mungu akubariki. Tulimuuguza mzee Nkone kwa miaka 6.5. Familia walikaa wakasema, wewe na mke wako ndio tumeona mumuuguze mzee tangu 2012 mpaka mwaka 2018 mwezi wa Septemba, mwezi wa Agosti mwishoni tarehe 31 tulikuwa naye nyumbani. Hakuna hata siku moja tulilalamika ya kwamba mbona ndugu zetu wametuomba tumhudumie mzee ambaye yuko kitandani kila siku, wa kumuosha, kumsafisha, kumuogesha, kumlisha chakula. Hatukulalamika. Tulijua ni assignment Mungu ametupa. Tulijua ni kazi Mungu alituandaa kwa ajili ya hiyo. Mungu aliniandaa na Mungu alimwandaa Joyce ili tumstiri mzee wetu amalize safari yake kwa heshima. Wazee wenzake walipokuwa wanakuja kumuona pale nyumbani, aliohubiri nao. Hata mzee Emmanuel Lazaro alipokuja pale nyumbani kwangu, Askofu Emmanuel Lazaro aliniambia, Mungu atakubariki sana mwanangu. Aliingia chumbani kwa mzee Nkone akakuta chumba kinanuka, kina harufu nzuri, kinanukia vizuri, kavaa vizuri, yuko vizuri. Na ndivyo alivyokuwa siku zote mzee Nkone, safi, hana hakuondoka akiwa na sijui na madonda, sijui ana mapere. Ameondoka na mwili uliokuwa soft kwa sababu ya matunzo mazuri. Ilikuwa ni assignment tumepewa na Bwana. Na watia moyo, hii ni assignment Bwana ameona tunatosha kuifanya. Tukaifanye na moyo wa furaha, tukaifanye na moyo wa shukrani. Mungu ameona tunatosha. Nisaidie kusema amen kwa Bwana. Rafiki yangu Johannes amenipigia jana usiku, saa 4 usiku alipigia simu. Anasema isingelikuwa maono yangu na mimi yananitesa, lazima kuraise hela nyingi. Anasema ningekutafutia hata dola 100,000 nikakuletea. Nikamwambia wewe niombee, Mungu ataleta kwa njia nyingine. Bwana ameona tunatosha na tutafanya kwa utukufu wake. Mkutano nisaidie kusema amen kwa Bwana. Hicho kitakuwa ni kituo cha kitume. Itakuwa ni kituo cha kitume, Apostolic Center. Tutapiga picha kwamba Mungu ametupa jengo la heshima, lakini lengo letu sio mapicha. Lengo letu ni kituo cha kitume chenye mandate ya kitume, mamlaka ya kitume. Kupitia hilo jengo ulimwengu utapata taarifa. Kazi yetu itakuwa ni agizo kuu la Bwana Yesu Kristo. Injili ya Mathayo 28:18 mpaka 20. Kile kituo ni kituo cha kitume cha agizo kuu la Bwana Yesu Kristo, kwenda ulimwenguni mote kuhubiri habari njema za Yesu Kristo. Ulimwengu tutaupelekea habari za Yesu Kristo. Na tumaini pekee ambalo limebaki leo ulimwenguni ni habari njema za Yesu. Teknolojia imetuvuruga. Mifumo mbalimbali imetuvuruga. Ulimwengu unamhitaji Mungu sasa. Na ni kanisa tumepewa hiyo mandate ya kuweka kanisa, kuweka nguvu thrust ndani ya jamii ya kiungu yenye utisho wa kiungu katika jamii, na kufanya ulimwengu useme Yesu Kristo ni Bwana na ni mwana wa Mungu aliye hai, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana ametupa assignment hiyo, tunakwenda kuifanya kwa utukufu wake katika jina la Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu, pale sio usuperstar kwamba kuna mchungaji da anaitwa so and so, mchungaji wa kanisa fulani. Sio superstar, ni Mungu katika madhabahu ile. Pale ni utume wa Mungu, utume wa Kristo, utume kwa ulimwengu, habari njema za Yesu Kristo katika siku za mwisho, katika siku za mwisho mwisho kabisa za kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Si habari ya usuperstar, umaarufu, ni habari ya ufalme wa Mungu kuhubiriwa kwa nguvu sana. Yesu atahubiriwa. Yesu atahubiriwa. Kama tulikuwa tunahubiri kwa rasilimali limited kiasi hicho, sipati picha kwa rasilimali ambazo Bwana anakwenda kutuongeza nazo, tutafanya nini mbele za Bwana? Sipati picha, tutafanya na makubwa zaidi ya hapo. Tutatenda na makuu zaidi ya hapo kwa msaada wa Bwana, na kuombea uwe sehemu ya hayo. Na Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Kutano, semeni amen kwa Bwana. Msimame kwa kama sekunde kama kadhaa, tuombe kwa ajili ya schedule of work ambayo wataalamu wametokea. Simameni kanisa zuri la Bwana. Tuombe kwamba schedule iweze kwenda vizuri. Schedule iweze kwenda vizuri. Tulikuwa tunaongea, mshirika wangu mmoja alimleta supply wa material wiki hii, nikawaita technical team, architect, quantity surveyor, mwenyekiti wa kamati, nikaita pamoja na Nikaita pamoja na nani pale. Tukawa na kikao na supplier. Supplier anasema natamani kazi isisimame kwa sababu hela imepungua kidogo. Natamani kazi iwe inaendelea kila siku hata kama kuna kupungua kidogo kifedha. Tumwombee katika jina la Yesu Kristo. Bwana atufanyie muujiza. Tumepanga, wataalamu wale technical team wamepanga kwamba mradi huu utakwenda muda wa kipindi fulani. Bwana afanye surprise. Hata chini ya muda huo kazi iwe imemalizika, watu wanamwabudu Mungu ndani ya nyumba. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Mungu wetu anaweza, si ndio jamani? Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza. Atatusemesha sote kama ambavyo amekwisha anza kusema na supplier huyo na wengine wengi watakao kuja kutusapoti katika maono hayo. Hebu sema chochote, kama ni kumwombea mwenyekiti wa kamati, kama ni kumwombea mchungaji na mama mchungaji, kama ni kuombea bodi ya kanisa, wachungaji wasaidizi, kama ni kuombea uongozi mzima wa kanisa, kama ni kuombea usalama na ulinzi katika saiti, kama ni kuombea fedha, Bwana azitiririshe. Azitiririshe. Bwana azitiririshe. Kama ni kuombea, Bwana akazitiririshe. Bwana akafanya hivyo. Mambo ya ajabu, tuwe na shuhuda za ajabu za upaji wa kiungu, baraka ya kiungu. Chochote ambacho utasikia unaongozwa kukitamka kuhusiana na mradi, Bwana akuongoze kupitia Roho Mtakatifu. Hebu kwa sekunde chache inua mikono yako mbele za Bwana, ombea kazi imekwisha kuanza, tamka ya kwamba kazi itaendelea na haitasimama kwa kipindi chote cha ujenzi katika jina la Yesu Kristo. Twende mbele za Bwana, tamka maombi hayo kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru sana. Asante kwa sababu ya yote ambayo mpaka sasa tunao ushuhuda ya kwamba tumekuona, tunao ushuhuda ya kwamba tumekuthibitisha, tunao ushuhuda ya kwamba Bwana umetutendea katika safari hii ya kujenga hekalu kwa utukufu wa Bwana. Maana umesema katika Zaburi ya 127 mstari ule wa kwanza ya kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Tunajua Bwana, bila wewe kuhusika katika ujenzi huu hatuwezi sisi peke yetu. Hata kama tungelikuwa na wataalamu, hata kama tungelikuwa na fedha, hata kama tungelikuwa na materials zote, bila wewe mwenyewe kuhusika kama mjenzi mkuu, hakuna kitakachowezekanika. Na kuomba Mungu mwenye nguvu, sikia maombi ya kanisa. Wengine Bwana wanatamka fedha ije kwa haraka, wengine wako wanatamka ulinzi kwa kazi yenyewe saiti, wako wanaombea viongozi wanatutamka mbele zako, wako wanaomba Bwana kwa mwingilio wa kiungu katika maono haya. Baba, takabali maombi yetu, kubali Bwana tunachokiomba. E Bwana, kipate kibali machoni pako, hakuna kitakachopunguka, hakuna kitakachokosekana, maana Mungu mwenye nguvu unahusika, si mwanadamu, si Huruma Nkone, sio Reverend Doctor, ila ni Mungu mwenyewe mwenye nguvu. Si kwa uweza wetu Bwana, si kwa nguvu zetu Mungu mwenye nguvu. Tunashuka tunanyenyekea, tunashuka Bwana tunanyenyekea, tunasema kama Jehoshafati ya kwamba macho yetu na kutazama Mungu wetu, ya kwamba tunakutazama Bwana, wewe unayeanzisha utakamilisha. Ukianzisha jambo uliweka mpaka mwisho wake lipate kutimia. Takabali maneno yanayotamkwa katika vinywa vya watakatifu hawa, yatimize Bwana, yakamilishe Bwana, yafanye yatokee Mungu mwenye nguvu. Nasi tunakuahidi Baba, kwa neema yako Bwana, hatutakuangusha, hatutaanza kuteka ile heshima yako na utukufu wako Baba. Tunaahidi tutanyenyekea zaidi, tutashuka zaidi, tutasema ni Bwana, tutasema ni Mungu, tutasema ni Mungu umefanya, ni Bwana umetenda, umefanya kwa utukufu wako Bwana, kwa masilahi ya ufalme wako, kwa ajili ya kazi yako. Roho Mtakatifu, tukumbushe kila wakati ya kwamba sio sisi, si kwa ajili yetu, si kwa ajili yetu, ni kwa utukufu wako Mungu mwenye nguvu.
Nyenyekea kwako Baba mwenye uweza, tunasema zidi kuongezeka wakati sisi tukizidi kupungua. Mungu ongezeka, Baba ongezeka, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu uliye hai. Mkutano kwa pamoja tuseme amen kwa Bwana na tumwadhimishe Bwana tena kwa makofi. Kama unacho kigelegele, mshangilie Bwana. Kama unao hata mluzi, mpe Bwana sifa. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Ka. Hora boseke. Neno sio ndefu. Hii niliweka msingi. Mithali anasema ya kwamba kumjua Mungu ni kama kutafuta hazina iliyostirika, iliyofichwa, iliyo sirini. Kumjua Mungu, kumjua Mungu, ili uweze kumjua Mungu ni kama kutafuta hazina iliyostirika. Ndicho anachosema pale mwandishi wa Mithali hii. Sema ni kama kutafuta hazina iliyostirika. Sisi wa Tanzania, kwa sababu Mungu ametupendelea sana, tunayo madini mengi. Tunajua jinsi ambavyo madini ilivyo kazi nzito kuyatoa ardhini. Mtaji wa kwenda kuyachimba madini sio mdogo. Nguvu ya kwenda kuyachimba hayo madini sio ya kawaida, na muda wa kupata yale madini sio kitu kidogo, kwa sababu madini ni kitu cha thamani. Hasa anasema ya kwamba kumjua Mungu ni kama kutafuta hazina iliyositirika. Inahitaji bidii, inahitaji kujitoa, inahitaji investment, capital investment. La sivyo wote tungelikuwa hapa ni wafanya biashara za kimadini. Lakini tofauti ni kwamba capital investment, ile bidii, kujitoa, mtaji, tunatofautiana. Ndio maana tumewachia wengine huko wanafanya hizo kazi. Sasa sisi tunatamani tumjue Mungu. Kinachozungumzwa hapa, bidii ya ziada. Bidii yako ya ziada itakufanya umjue Mungu binafsi katika maisha yako. Useme amen kwa Bwana. Bidii yako ya binafsi itakufanya umjue Mungu. Utamjua Mungu kwa sababu una bidii ya kumtafuta Mungu. Hauna bidii, utakuwa ni mtu wa juu juu. Wanasema wazungu shallow, mtu ambaye uko shallow, surface person, mtu wa juu juu. Na ili kumjua Mungu huyu wa Mungu wa sirini, inahitaji uwe na bidii ili udaivu ndani kule alikojificha katika ulimwengu wa rohoni, uweze kumfahamu Mungu sawa sawa. Kataa mafundisho yanayomrahisisha Mungu. Ndio maana anaitwa wa milele. Yaani alikuwepo milele iliyopita, yupo sasa na atakuwepo milele ijayo. Time ni issue yako wewe. Wakati unakuogopesha wewe, muda unakutishia wewe, lakini kwake sio issue. Akuonekanie katika jina la Yesu Kristo. Neno langu nimesema sio fupi. Tumekisha kuona nguvu za Bwana zinatenda kazi. Wale wanangu ambao Bwana amewafungua, muda hautoshi, tungepata na shuhuda zao. Lakini sikia Yeremia anachosema. Nataka ufahamu ya kwamba unachokihitaji ni neno. Yeremia sura ya 23. Yeremia 23. Yeremia 23. Wanangu, sijawapeni somo langu. Somo langu ni matokeo ya kuwa na neno la Mungu. The outcome of holding on God's word. The outcome of holding to God's word. Matokeo ya kuwa na neno, kushikilia neno la Bwana. Yeremia 23:29. 23:29. Anasema, je, neno langu, hebu turushie hapo, someni wenyewe wa Kristo. Anasema twende nini? Ishia hapo hapo. Mungu anasema hivi, hamjui neno langu ni kama moto? Na si mnajua kazi ya moto? Mnaelewa kazi ya moto, si ndio? Nataka nikufundishe kitu mchana wa leo. Huhitaji kuogopa mchawi tena. Yaani ukiwa na neno huhitaji kuishi na maji ndani. Neno ni wale wenye maji mkayamwage. Neno ni nini kanisa? Kamwage maji. Chukua nini? Moto. Shangilie Bwana mchana wa leo. Moto. Pepo gani linataka moto? Wakati tunafanya maombezi hapa, Roho Mtakatifu akaniambia kule nyuma kuna mtu lazima afunguliwe. Ghafla nikapita pale nikiwa naomba, yule mdada pale akadondoka chini. Kinachodondosha ni moto wa Bwana. Anasema neno ni moto. Acheni kutembea na udongo, tembeeni na moto. Moto. Mchawi gani anataka karibu na moto? Mchawi gani anataka akae karibu na moto? Halafu endelea kusema, endelea kurusha hapo, usiwahi kuondoa mtoto wangu. Rudisha tena ile. Asema Bwana, tena ni Bwana capital Yehova. Na kama nini? Semeni tuhubiri pamoja. Leo mahubiri ni mafupi. Neno ni kama nini? Inaofanya nini? Woo! Piga makofi kwa Bwana mchana wa leo. Ni moto. Na wakati ule ni nini? Nyundo. Nyundo. Kuna mazingira yanakusumbua, acha kununa, acha kususa, piga. Amen kwa Bwana mchana wa leo. Mekalia nyundo huko kwenye miji yenu. Sio mapambo, sio kwenye shelfu, ni nyundo ya nyundo inapiga. Nyundo inapiga eti sema amen kwa Bwana. Sasa unabeba maji, beba nyundo. Maji si ni kama vile unampa mtu feni tu. Maji kama feni, kweli? Maji kama feni. Nyundo, silaha. Piga. Neno la Bwana ni moto na ni nyundo. Wanafanya chantings pale kwenye ofisi yako, wanafanya ibada. Wewe tembea na neno la Bwana, sio neno la kutembea nalo kwenye gari. Neno limejaa moyoni mwako. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, limejaa ndani ya moyo wako. Sema ni moto. Nyundo, sema nyundo. Mnakaa na silaha za ajabu sana. Ninyi ni zaidi. Huwa naona zamani wanaonyesha ile kwamba hapa kuna mionzi hospitalini, kuna mionzi. Ni zaidi ya mionzi ya hospitalini. Kuna moto unakaa ndani yako. Una nyundo ya kupiga kila kinachosimama kinyume na kusudi la Bwana katika maisha yako. Unapiga kwa nguvu ya neno. Mkutano, sema amen kwa Bwana. Matokeo ya kuwa na neno. Matokeo ya kuwa na neno. Waefeso mnaifahamu zaidi. Waefeso mnaifahamu zaidi. Sura ya 6:17. Hii mnaifahamu zaidi. Efeso 6:17. 6:17. 17. Anasema Na ipokeeni chapeo ya wokovu na nini? Semeni kwa ushindi, na nini? Ambao ni nini? Upanga. Mimi baba yangu, mimi similiki silaha na sitaki kumiliki silaha. Baba yangu, lakini nakumbuka nikiwa nakuwa pale nyumbani, alikuwa chini ya kitanda chake ana ile sime iliyonolewa pande zote mbili. Na alikuwa anasema mwanamume hulali bila silaha. Alikuwa anasema mwanamume hulali bila silaha. Upanga wa Roho. Waebrania 4 ngapi pale amesema ni upanga ukatao kuwili. Upanga ukatao kuwili. Hasa neno la Mungu ni upanga. Haleluya. Panga. Hivi kucheza na mtu mwenye upanga ni kitu chepesi, ndugu zangu? Mtu ana panga, na panga lenyewe ni neno la Mungu. Anapanga. Anasema njoo tupambane, njoo tupigane. Anapanga. Neno la Mungu kwako ni upanga. Kila adui anayekuja mbele zako, chomoa. Oh, nisaidie kusema amen kwa Bwana. Unatafuta ukiwa unapigana, sikuwaga mgomvi sana, lakini nilikuwa naona watoto wagomvi. Wanatafuta kona fulani. Kuna engo ukikaa unamtandika sawa sawa adui yako. Kwa hiyo unakaa mahali, niko tayari kuachilia upanga wangu wa Roho ambao ni neno la Bwana, neno la Mungu. Kaa mkao wa vita. Dunia sio nyepesi, dunia sio rahisi, dunia haijakaa kwa ajili yako, imekaa kinyume nawe. Kaa umevaa silaha zote za Bwana, ukiwa na upanga uko karibu nawe. Akisimama shetani pale ofisini kwako, ni sha. Huruhusiwi kupiga mwanadamu, lakini roho inayosimama kinyume na kusudi la Bwana kwako, upanga wa Roho, inua kata. Petro, mimi sijui Yesu ilikuwaje Yesu akamruhusu Petro. Mpaka Petro anakwenda anamchukua yule mdugu upanga, anakata masikio ya maskari wa Kirumi. Kata masikio yao. Yesu anasema si sawa, anarudisha sikio la askari wa Kirumi. Mimi nakuruhusu kwa nguvu ya neno, kata masikio ya maadui wanaosimama kinyume nao. Kata katika jina la Yesu Kristo. Sasa ukiwa una upanga wa Roho, unahitaji chumvi tena? Hivi huwa mnaitumiaje chumvi? Bidi mtufundishe. Sio naweka kwenye mboga au kwenye maji, hata sielewi. Na mnywe taratibu, chumvi nayo ni hatari ukinywa nyingi sana. Inaharibu afya. Wamepewa upanga wa Roho, neno la Mungu. Akiinuka shetani, shwa, kata chini shetani. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Napiga picha kama Daudi anavyomtungua yule nani, Goliati. Anamwambia mimi nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Unanijia na mavazi ya kijeshi. Unanijia na matisho ya silaha zako za kimwili. Nakuja na kuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Upanga unachomolewa, sema amen. Wakati Goliath liko chini, wewe chezea nguvu ya neno. Nakwambia magoliati waliosimama kinyume nao watadondoshwa wote chini. Watadondoka. Goliati fedha, Goliati ndoa, Goliati biashara, Goliati ajira, atanyenyekea, atadondoshwa chini. Ka Daudi alichukua upanga, kanarudi kambini kwa Wayahudi kule, kana kichwa kwenye sinia cha Goliati, kanapeleka kichwa cha Goliati kwenye kambi za ndugu zake. Mimi nataka mje kichwa maana yake shuhuda. Sema amen. Kichwa maana yake shuhuda.
Mimi nataka mwaka huu tuone shuhuda. Rudi na vichwa. Leta shuhuda mbele za Bwana. Leta taarifa ya matendo makubwa ya Bwana kwamba upanga umekata kichwa cha adui. Njoo na shuhuda. Njoo na shuhuda. Na inawezekana. Saidia kusema amen kwa Bwana. Namalizia neno la mwisho, matokeo ya neno. Ninyi ni wahubiri tangu Jumapili nyingine. Yohana sura ya 6. Namalizia. Robose keti kama saya. Mstari wa 35. Mstari wa 35. Hii ni habari mnaifahamu. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, alaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Na wanafunzi wanatawanyika. Lakini sikia Yesu anachokisema hapa. Mstari wa 36 sema, mstari wa 35, tuanze 35. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yesu anasema yeye ndiye chakula. Yeye ajaye, no sorry. Mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamuamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeye yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Nisaidie kusema amen kwa Bwana. Neno la Mungu ni chakula. Yesu anasema Injili ya Yohana 1, mwanzo kulikuwepo na neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Sema amen kwa Bwana. Sasa Yesu anaposema yeye ni chakula, manake yeye ndiye neno. Mwanadamu hataishi kwa chakula cha kawaida cha kibinadamu, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Tunaishi kwa chakula kitokacho kwa Bwana. Mkutano, semeni amen kwa Bwana. Namalizia neno ya kwamba ili uweze kuwa na afya nzuri lazima ule chakula. Ili uweze kuwa na afya nzuri. Wakristo wetu wengi afya zao zinatetereka kwa sababu hawali neno, hawali chakula, wanakuwa na spiritual malnutrition, marasmus ya kiroho, vitamini imepungua, ndio maana una behaviors fulani, vitamini haipo, madini haya hayapo, ndio maana una behaviors fulani. Tunasema mbona yuko fani, mbona hajakaa sawa sawa? Ni kwa sababu una tatizo la lishe ya kiroho. Una tatizo la lishe ya kiroho. Neno la Mungu ndio mlo wetu tulioamini. Sema amen. Ndicho chakula, chakula cha uzima. Hii una upungufu wa madini fulani ya kiroho, una upungufu wa vitamins fulani za kiroho, una upungufu wa sijui nini, sijui carbohydrate fulani za kiroho katika maisha yako. Ni kwa sababu unakula chakula kidogo sana, ndio maana unahangaika sana, ndio maana unasumbuka sana. Leo uko pale unadhani nitapata ufumbuzi, unaenda huko unadhani nitapata suluhisho, lakini nataka niseme ya kwamba hivi ninavyowafundisheni leo, ukiwa navyo Bwana atakupa na zaidi ya uombavyo, kama anavyosema katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, zaidi ya tuombavyo na tuwazavyo Bwana atafanya. Na anasema ashukuriwe Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo. Mtoto asiyekuwa na lishe nzuri hata darasani hafanyi vizuri. Ndio maana kuna programu ya serikali ya kupata watoto wapate chakula angalau, wapate kitu fulani, wapate kitu fulani, nutrients fulani, wale wakiwa mashuleni. Na mikoa inayotoa chakula vizuri mashuleni kule, hata education yao, literacy yao iko juu zaidi, wako vizuri zaidi. Mikoa ambayo hawataki kutoa chakula wanasema, oh, sisi hatuwezi, tumeshamchagua mbunge, lazima yeye ndio alete mshahara wake ulishe watoto. Watoto wanazidi kuwa hawako vizuri. Utalaumu mbunge, lakini hasara ni ya mwanao. Mshahara wake hautoshi kuwalisha mpaka watoto wako nyumbani.
Mpaka wakienda shuleni, ana hela gani kiasi hicho? Lazima lishe inaleta balance. Watoto wanaokula vizuri wana uwezekano wa kufanya vizuri pia. Watoto wanaokula vizuri wana uwezekano hata wa kuwa na mwili wenye hali balance fulani. Mwaye kuona jinsi wakati mwingine ndugu zetu wa magharibi wanaweka picha mbaya mbaya za Waafrika. Wanaona mtoto nzi yuko mdomoni, makamasi anashuka na vimachozi machozi, wako wanafanya fundraising kule Ulaya na wanahurumiwa, wanapewa hela, wanakuja kuzitumia Tanzania, wanatupa 10%, 90% zinakuwa za kwao. Taka niseme ya kwamba sitaki kuishi katika maisha hayo. Ndio maana umetoa hela nyingi sana huko kwenye maombezi, hujui ya kwamba ni 10% tu umebaki nayo. Wewe unahitaji upate vyote, kwa sababu Baba wa mbinguni amekupa vyote unavyovihitaji. Viko hapo. Ukiwa na neno, hata muonekano wako utakuwa mzuri. Sisi wengine ambao tulikuwa kwenye mazingira magumu, hata ngozi zetu tunajaribu ukubwani kuzirekebisha, zinakataa. Hey, tuombeane rehema tu. Unajaribu sugua mpaka misasa inakataa. Lakini waliokuwa kwenye raha, chakula kipo, Akitaka maziwa yapo, nyama ipo, Wali upo, sisi mpaka sikukuu wali upo, anakula chakula anachachagua mpaka ngozi yake iko soft soft. Sasa kwani akienda darasani asipende? Akienda interview, maana interview za siku hizi mpaka muonekano wako wanautazama. Sio GPA peke yake, mpaka muonekano wako, sio GPA peke yake. Utabind ambavyo sio vya kubind na kuombea, kula neno ili spiritual life yako iwe na afya. Kuna compensation ukiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu yanakupa kibali na utisho. Ukienda kwenye hayo ma interview unakaa pale, utisho wa kiungu unapiga upofu. Hawaoni ngozi iliyo rafurafu, wanaona mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako, maana umekula chakula chenye afya. Neno ni chakula cha uzima. Neno ni chakula kishukacho kutoka juu. Anasema hautaishi kwa chakula cha kibinadamu peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Yaani wewe ni mtu wa rohoni zaidi kuliko kimwili. Unajua hapa duniani hata kama tungepata wataalamu wa afya, sema nini kipiga, afya inaanza kidogo kuleta mawenge wengi. 90 tunasema is a departing time. Departing time. Malkia amefariki na miaka mingapi nikumbusheni? 90 na ngapi? Sio 90 na ngapi? 96. Sasa wale ni watu tangu wanazaliwa mpaka anakufa raha tupu. Hakufika 100. Wewe umekula huo ugali na hizo chips. Hebu simameni nimalizie injili. Peni Bwana makofi mchana wa leo. Peni Bwana makofi mchana wa leo. Wanangu waimbaji, njooni hapa madhabahuni pa Bwana. Kula neno. Haleluya. Kula neno upate afya rohoni. Hapa ni kitambo. Masakaba ndi Masaya. Kitambo tu hapa duniani. Maarufu huwezi ukawa maarufu miaka yote. Wamekufa maarufu kuliko mimi, kuliko wewe. Utaondoka. Maisha yetu ni sisi, we are more eternal beings. Hapa duniani ni kama tunaonekana tupo, tunapita tu. In fact tulikuwepo kabla ya ulimwengu kuwa umeumbwa. Tulikuwa mbinguni, tukaletwa matumboni mwa mama zetu kupitia baba zetu, tukazaliwa. Leo tunapiga miaka 50 na ngapi tuko hapa, lakini baada ya miaka kadhaa ijayo lazima departing age ipo. Amini usiamini, you must depart back to go to your eternal life. Lazima utafikia mwisho. Miaka 30 ya kwanza preparation, miaka ya pili unajenga maisha, developing your life. Miaka 30 inayofuatia tunasema legacy, unajali wengine, andaa maisha ya watu wengine, waandalie watu wengine, wache alama. Inayofuatia 30 ya mwisho departing age, unaondoka. Whether una daktari binafsi ama hauna daktari binafsi, lazima utaondoka, lazima utakwenda Utaondoka. Ulikuwa huli sukari miaka yote, unaondoka. Ulikuwa sili chumvi, unaondoka. Ikisha kuwa 90 utaondoka. Si ni injili mbaya? Mimi nawapa chakula kizuri, pokeeni wanangu wa kiroho. Kama umeokoka, furahi, unakwenda nyumbani kwa milele, unaenda kwa Baba kupumzika. Na ngoja niseme ya kwamba hapa duniani, alihubiri mdogo wangu huyu Sasali, awasema ukimaliza chuo tu unaoa. Kwanza fundraising harusi issue, ukianza watoto ada, ndio maisha yameishia moja kwa moja. Jiandae milele pamoja na Bwana. Jitayarishe kwenda kukaa milele pamoja na Bwana. Kuna ile karamu ya mwana kondoo miaka 7, wa parapanda, waliokufa wanabadilishwa miili yao, wanapata miili mipya. Sisi tulio hai, nasema tumepandwa kwa watalike, tunabadilishwa kwa pamoja, tunakwenda kumlaki Bwana hewani, tukitangulia na waliokufa katika Kristo. Maana tunasema ya kwamba hatutawatangulia, tunaenda kumlaki Bwana hewani, mawinguni kule. Hashuki akanyagi. Wakati wa vita vya Armageddon atakuja mlima wa Bwana, ataamulia pale. Lakini hii safari akija kutuchukua ni hewani, hewani, ni juu kwa juu. Tunabadilishwa miili yetu, tunapaa kwenda kumlaki Bwana hewani. Usumako hautatushika. Hiyo mnaita gravitation force, ina wakati wake itasalimu amri. Ndio ujue kuna aliyetengeneza sayansi, ndiye ujue yupo mwenye mamlaka kuliko sayansi. Tutakwenda kumlaki Bwana hewani. Halafu pale juu kwa juu anageuza gia, fwa, tunakwenda nyumbani kwa karamu ya mwana kondoo miaka 7. Tunatumikiwa na malaika kule. Unasikia kiu ya kitu cha kunywa, unamwambia we Gabrieli, njoo haraka na kiu ya maji ya kunywa hapa, nataka maji. Hakuna magonjwa, hakuna huzuni, hakuna misiba, ni raha pamoja na Yesu. Waliokuwa wanakuonea fitina, Bwana, hey, umemaliza wakati. Mimi nawaandaeni kwa maisha yenu ya umilele pamoja na Bwana. Neno, ukiwa na neno litakuandaa kwa wakati huo. Na kutamania ukiingia mbinguni, yani sijui patakwaje. Napiga tu picha. Samahani kama nitakuwa natoka kwenye maandiko sana. Yeye nitakuwa natembea tembea naangalia. Hey, wife umefika. Utukufu kwa Bwana. Natembea tembea. Oh, sijui Halamela huko hapa. Oh, utukufu kwa Bwana. Alafu naambia nisubiri kidogo, naenda kumuona pale malaika fulani, nasikia kidogo kama nahitaji chakula fulani. Alafu natembea tembea kuangalia mbingu zilivyo, dhahabu iko chini pale. Jengo limejengwa kwa zaidi ya miaka 2000 na mjenzi mkuu akiwa ni Yesu mwenyewe. Unataka kwenda wapi? New York? Marekani? Wamekunyima visa kila wakati unakuja unalia, nimenyimwa visa. We tamani kwenda na visa ya mbinguni. Nenda mbinguni, sema haleluya kwa Bwana. Naongea na kina malaika, nakutana na kina Elia. Haleluya. Oh, Rabasaya. Nakutana na kina nani ile? Kuna mijitu kama kina Paulo, natamani nikaione. Nimeambiwa maumbo yao kwa kusoma kwenye vitabu, lakini huwezi ukawaamini sana wasomi. Nataka nimuone live Paulo. Mwambie Paulo, ili kuwaje ukaingiza injili Ulaya, wale watu wagumu, watu very rational, ukaenda ukawaambia kuna Mungu madhabahu nyingine ambayo hamjui habari zake, nataka niwaambieni habari zake. Oh, kapasaya. Oh, raposaka dina mahanda. Oh, haleluya. Nakutamanisha ukae mkao wa eternity, mkao milele na Bwana. Huko tutakuwa na Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako yote miwili mbele za Bwana. Kwa muda mfupi.
Ongea na Mungu sasa. Nimeshakutengenezea atmosphere ya kuzungumza na Bwana. Kuna kitu Roho Mtakatifu nilikuwa nazungumza juu ya matokeo ya kukaa na neno, kuwa na neno. Zungumza na Bwana, ongea na Mungu. Kuna vitu fulani ambavyo sijui kwa nini Roho Mtakatifu amenielekeza kuvisema, na ujumbe wangu haikuwa direction hiyo, lakini Roho Mtakatifu akaniambia nimekwisha kuwafungua watu wangu na kuwaponya na kuwakomboa. Nimekwisha kuondoa mipaka, nimekwisha kuondoa vikwazo, vizuizi. Waambie nguvu ya neno, matokeo ya neno. Roho Mtakatifu amesema waambie watoto wangu hilo neno. Masaya boseke. Ombeni, ombeni. Nenda mbele za Bwana. Ekapasa yande bosiki ya mafura bosika. Edina ya masaya raboseke raprasika. Manda masaya kaposeke. Omba vizuri kwa ujasiri mtakatifu. Omba vizuri mtakatifu. Ombeni vizuri watakatifu wa Bwana. Manda masaya rapraseke tiki ya mafura poseke. Maseke poseke tiki ya masaya raboseke. Inda saposeke. Kila ambaye oh, hebu endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana. Da sedi busuri ya masaya bosika. Sikamahanda bosika. Dama debosikiti kapasa ya teki ya basaya. Oh, shiamasa. Ah, masaka basikitika mahanda bosika. Manda masaya rabose kirika prasika. Diri ya masaya rabose ke raprasike. Ndiki kikapaforia masaya. Tamasaka basike. Tipa sapandekeka. Ande peseke. Neno ni nyundo, neno ni moto, neno ni upanga, neno ni chakula. Sijui naongea na nani mchana wa leo, lakini kuna mtu umepata mafunuo mchana wa leo ya kwamba neno ni moto, neno ni nyundo, neno inavunja vunja. Anasema nyundo ivunjayo vunja, inavunja vunja vipande vipande. Nani asimamaye mbele yako? Piga nyundo. Raposeke dina masaya raposianda mahanda. Okapasaka, upanga wa roho, upanga wa roho. Okamasaya raposeke. Kama kuna mtu ulikuwa bado hujafunguliwa wakati wa ibada ya maombi na maombezi, wakati nahitimisha sasa, natamka yule ambaye ulikuwa bado hujafunguka, kwa nguvu ya neno napiga kama nyundo kile kilichokuwa kimeota katika maisha yako, nakipiga kwa jina la Yesu. Nateremsha nyundo, napiga na nyundo neno, napiga na nyundo neno, napiga katika jina la Yesu Kristo, na kata kata vipande katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya neno ambalo ni upanga wa Roho. Na kata, na kata, na kata mashina ya maovu, mashina ya kutokufanikiwa. Naweka panga shinani, ninaliweka panga shinani, naweka panga shinani, na kata kila shina la chipukizi ambalo si la kiungu katika jina la Yesu Kristo. Funguka, funguka, funguka. Rabraseke dia masaya raboseke namahande bosikiti ramasaya rabraseke di namahande rakabosika. Manda masaya. Hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, hakuna Mikono yako tuseme ukiri huu. Oh, hakuna. Oh, hakuna. Imba hakuna. Oh, hakuna. Usilo. Oh, wewe ni Mungu. Inua mikono yako, sema ukiri wa ushindi kwa damu ya Yesu. Hakuna, hakuna. Oh, oh, wewe ni Mungu. Inua mikono yako, mwadhimishe Mungu, tamke yeye ndiye Mungu pekee. Hakuna, hakuna. Oh, hakuna, hakuna. Oh, hakuna. Oh, hakuna. Oh, wewe ni Mungu. Umetukuka Bwana. Oh, hakuna. Mama, mama, saya rabaseke. Ta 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 ta. Ya, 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 ya. Wewe ni Mungu. Abasete kama saya ra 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 ra. Oh, hakuna. Hakuna. Mama Masaya Rabose, wewe ni Mungu wetu. Ora Masaya Rabose keti na manderere. Hakuna tena. Oh, oh, mwadhimishe Bwana zaidi hapo. Haleluya. Hakuna Bwana zaidi yako Mungu wetu. Wewe ni Mungu uliyetukuka sana. Hakuna ambaye amewahi kuwepo wala aliyepo sasa na wala atakaye kuwepo aliye kama wewe Mungu wetu. Wewe ni Alfa Omega, mwanzo mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Ni Yehova Shama Mkadeshi, o Rafa, o Kapasaya Raboseke. Pokea sifa, utukufu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, umetukuka sana, hakuna kabisa, hakuna usilo. Tena ni wewe Mungu wetu, umetukuka Bwana Yesu. Kila ambaye kuna eneo unasikia Roho Bwana amesema nawe, ungetaka nikufanyie maombezi kwa eneo lolote lile, kimbia haraka madhabahuni. Eneo lolote ungetaka unasikia nikufanyie maombezi, kimbia haraka madhabahuni. Kuna eneo neno limesema nawe, neno limekugusa, kuna namna fulani unasikia kutembelewa na neno asubuhi hii, kuguswa na neno, kuhudumiwa na neno, kuguswa na kuguswa na neno la Bwana. Kimbia haraka madhabahuni. Mama Masaya Rabose Ketina Masaya Rabose Mama Masaya Rabose Ke Masaya Rabose Ke. Kimbia haraka, kimbia haraka. Muda wangu umenikimbia, muda wangu umenikimbia. Kimbia haraka madhabahuni, kimbia haraka madhabahuni. Masaya Baseke Tika Sakatina Masaya Seke Tira Saya Deke Pia Sandiga Masaya Masaya Tene Setene Masaya Rabaseke Deka. Ukifika madhabahuni wewe endelea kusema na Mungu wako tu. Haya ni mambo yako binafsi na Mungu wako. Endelea kuzungumza na Bwana, endelea kuzungumza na Bwana. Ukifika tu madhabahuni wewe endelea kuzungumza na mbingu, sema na mbingu moja kwa moja, ongea na mbingu moja kwa moja. Rapase ke tina Masaya Reka pase ke tina mahino roko Masaya Rerere serere ke masande bosika Reka pasa ka tina mahino roko posika Ita Masaya rabo. Ongea na mbingu tu. Achana na kulia na kushoto. Kuna nani? Umemwacha nani kwenye kiti? Achana naye huyo. Hii ni biashara yako na Mungu. Hii ni biashara yako na umilele wako na Bwana. Reke ke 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 ke. Re te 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 te. E de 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 de. He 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 he. He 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 he. He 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 he. Achana na uliyemwacha kwenye kiti kule, hataki kwenda kutafuta vitu vya zaidi vya kimungu. Wewe achana na kulia kushoto kwako. Mama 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 saya raboseke. Mungu anaiona kiu yako, una kiu. Oh, mama, Mungu anaona una kiu, una kiu, una kiu. Dada yangu, Mungu anaona una kiu, una kiu. Muna kiu ninyi akina baba, vijana naona Roho Mtakatifu anawaoneni mna kiu, na kiu, na kiu. Raboseke tina masaya raboseke. Eka pasaya raboseke tina masaya indiki rabase reboseke tina masaya. We jisemezeshe na mbingu tu, ongea na Bwana, ongea na mbingu, ongea na mbingu tu, ongea na Mungu wako. Raboseke rimasaya raboseke. Kuna kitu kinatokea mchana wa leo. Kuna jambo linatokea mchana wa leo. Kuna muujiza unatendewa mchana wa leo. Kuna mpenyo unatokea kwako. Rimasaya raboseke rimasaka. Kuna wepesi unatokea. Kuna milango inafunguka mchana huo. Unapoomba, tunapoomba katika ibada hii, naiona milango inafunguka, naona malango yanakatika, naona mageti yanafunguka, naona vitu vinaachilia. Yekapasaya ramaseke tina masaka. Kuna vitu vinaachilia, kuna kamba zinakatika, kuna minyororo inakatika, kuna vitu vinaachilia. Mandeboseke tina masaya, kwa sababu unataka neno na kuna benefits za neno zinakuijilia. Kuna baraka, kuna mafanikio, kuna baraka zinazoambatana nawe. Oh, mama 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 saya raboseke. Hey!
Angu, pokea muujiza wako, matamanio mema ya moyo wako, kwa kuwa umeitaka neno. Neno linaambatana na vitu vya kimbingu, na vikufikie na vikuijilie, viwe vya kwako katika jina la Yesu Kristo. Neno limehuishwa, neno limevuviwa, neno limepuliziwa pumzi ya Bwana. Mungu alipumzia neno, na sasa hiyo pumzi iwe sehemu ya maisha yako ya kiroho. Uvuviwe, upokee upako katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Yaliyokuwa mazito neno likayarahisishe, yaliyokuwa kama mlima neno likayaponde ponde, likaponde ponde neno, likavunje vunje neno, neno likakate kate kate kate, neno likachome chome chome, lichome yale matatizo kwenye ndoa yako, yale matatizo kwenye watoto wako, yale matatizo ya bosi wako, yale matatizo kwenye biashara zako, neno likachome chome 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 katika jina la Yesu. Namalizia huduma, namalizia huduma, namalizia huduma, namalizia huduma, namalizia huduma, namalizia huduma. Kama unahitaji lolote, hapa ulipo upako upo. Nimefundisha neno, nimefundisha neno mchana huu. Neno ina sifa moja, neno lina sifa moja, limevuviwa. Yaani lina pumzi ya Mungu. Lina pumzi ya Mungu. Mungu amelivuvia, amelipulizia pumzi yake. Ukiwa hapo uweponi mwa Bwana, kwa sababu unalitafuta neno, unalitaka neno, natamka sasa, omba juu ya upako wa kimungu umiminwe na uongezeke juu yako. Hebu sema kwa maneno yako machache ya kujiweka wakfu na kujizamisha na kujikita katika nguvu ya neno mchana wa leo. Omba maombi kama sekunde ngapi tu, ni maombi mafupi. Napomalizia na kuhitimisha huduma hii, napomalizia na kuhitimisha huduma hii. Kuna vitu vyako vilikuwa vimefungwa, nilipokuwa naomba nimeona kuna minyororo inakatika, kuna mageti yanafunguka. Ukalete ushuhuda kama Daudi, ukalete ushuhuda kama Daudi, ukalete ushuhuda kama Daudi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna vitu vilikuwa vimefungwa, vimefunguka. Kuna vitu vilikuwa vimefungiwa, vimefunguliwa mchana wa leo. Kuna vitu vilikuwa vimefungiwa, huvipati, hauvi access, hauvifikii, haviji kwako. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya neno imevileta kwako, nguvu ya neno imeviachilia kwako, unavipokea mchana wa leo, vinakuwa ni vya kwako mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ile kazi unakwenda kuipata, kile cheo unakwenda kuipata, yule mtoto analetwa kwako, ile ndoa inatokea katika jina la Yesu Kristo. Ule mlango unafunguka kibiashara kwa damu ya Yesu Kristo. Baraka mpya unaanza nayo katika jina la Yesu. Sayaboseke. Magonjwa yaliyokuwa yameandama mwili wako, ile roho ya magonjwa tumeichomoa. Tumechomoa hiyo roho ya mateso ya afya, tumeichomoa katika jina la Yesu Kristo. Tumeichomoa katika jina la Yesu Kristo. Mateso ya afya hayataendelea kutesa mwili wako, hautaendelea kuteswa afya katika jina la Yesu Kristo. Uzima unaingia na afya inaingia ndani ya mwili wako. Natamka kwa mamlaka ya Bwana, mwanzo mwingine mpya, msimu mwingine mpya na majira mengine mapya katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeweka wakfu watu hao waliokimbilia madhabahuni pako kwa damu ya Yesu Kristo. Mambo mapya yanatokea, mambo makubwa yanaenda kufanyika. Yale malango yaliyokuwa yamefungwa, malango ya shaba na ya chuma yamekatwa katwa kwa jina la Yesu Kristo na kufunguka. Utapita, utatoka, utafanikiwa, utashinda, utabarikiwa, utatembea kwa ushindi, utakuwa na kibali tena, utakuwa na kile cheo tena, ile kazi utaipata, ile ndoa utakuwa nayo. Ushindi ni wa kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Remasaya raboseke. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, asante.
Bwana amefanya, Bwana ametenda, Bwana ametenda, Mungu amefanya, Bwana ametenda, Mungu amefanya, Bwana ametenda, Mungu wako ametenda. Pokeeni katika jina la Yesu. Natamka pokeeni katika jina la Yesu. Inukeni kwa sekunde 3-5, tufanye shangwe mbele za Bwana kwa matendo makubwa ya Bwana aliyofanya. Tangu ulipoingia ndani ya hema hili, kuna mengi Mungu amekwisha kusema na kutenda kwako. Sekunde 3-5, kaa tayari tumwadhimishe Bwana, na watu wa vyombo na ninyi mule mule mtasindikizia kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, haya 3, mwadhimishe Mungu wako tena. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Mungu mwenye nguvu, pokea heshima Mungu wetu. Imekuwa tayari, imetendeka tayari, imetimia tayari, imekamilika tayari. Hicho kitu ulichokuwa unakipambania kwa miaka kadhaa, Bwana amekifanya. Nguvu ya neno, upanga, nyundo, moto, chakula kimefungua. Ushindi umepatikana katika jina la Yesu Kristo. Bwana amekuonekania leo. Unao ushuhuda, mko hapa na ushuhuda, mashuhuda, mashuhuda mengi. Mnayo mashuhuda wote mliokuwa hapa, na myawaishe kuleta madhabahuni pa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mkutano tuseme amen kwa Bwana. Mara ya mwisho, wakati ndugu zenu wanarudi kwenye viti, haya, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Mpigie Bwana makofi. Tubaki tumesimama. Tubaki tumesimama. Kama uko hapa mchana wa leo, unasema mchungaji Huruma, nimesikia neno umelihubiri, nimesikia ujumbe umehubiri. Niombe kama unaweza kusimama, usimame mwanangu, kama unaweza. Nasema mchungaji Huruma, nimesikia neno, nataka nitubu dhambi zangu, nataka kuokoka leo, nataka kumpa Yesu maisha yangu, nataka nirudi nyumbani kwa baba yangu kama mwana mpotevu na kama binti mpotevu. Leo narudi nyumbani kwa baba yangu. Yeyote unasema mchungaji Huruma, nataka Yesu anifanye upya, nataka kuokoka, nataka kumrudia Mungu, nataka kutengeneza na Bwana, ili hata nikipamiwa na gari hapo kwenye lami, najua mimi naenda zangu nyumbani kwa Baba, najua nakokwenda, na uhakika wa maisha yangu, hata kifo cha ghafla najua nakoelekea ni wapi. Wewe unasema mchungaji, naomba uniombee, nataka kutengeneza, nataka kuokoka kwa mara ya kwanza, nataka kumrudia Mungu. Inua mkono wako kwa haraka sana juu ili nifanye maombi pamoja nawe kwa ajili yako. Inua mkono wako kwa haraka sana. Naona mkono pale nyuma, asante. Asante sana, Bwana kubariki. Naona kuna mkono mwingine, asante, Bwana kubariki. Nani mwingine tena? Sema na mimi pia. Mkono mwingine tena uko pale. Asante, Bwana kubariki. Mkono mwingine tena uko pale. Mikono ni mingi, endelea kuinua mikono, endelea kuinua mikono. Inueni mikono wote, wale wote mnahitaji niwafanyie maombi hayo. Endelea kuinua mkono wako juu. Mikono ni mingi inaendelea kurushwa hewani. Hongera, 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 hongera. Kuna mwingine tena kule mkono. Bwana kubariki sana, Bwana kubariki sana, Bwana kubariki. Hebu toka hapo ulipo, kimbia hapa madhabahuni nikufanyie maombi. Toka hapo ulipo, nifuate madhabahuni. Njoo hapa haraka sana. Njoo hapa haraka sana. Kimbia, njoo madhabahuni. Nifuate hapa madhabahuni nikufanyie maombi hayo ya kujikabidhi kwa Yesu Kristo. Mwanangu, umefanya uamuzi mzuri sana na utaona baraka za Bwana. Nimeokoka tangu mwaka wa 85 mpaka leo natembea na Yesu Kristo. Hajaniacha.
Hata kuacha Yesu. Tangu mwaka wa 85 nimempa Yesu maisha yangu. Yesu hajaniacha. Binti yangu utaona wema wa Bwana. Mwanangu utaona upendo wa Bwana. Binti yangu tena Yesu anakupenda, amekufungua mchana wa leo na unafanya vizuri kuja kumwambia Yesu niko tayari kwa ajili yako. Binti yangu Yupena amempa Yesu maisha yake. Nimefurahi Yesu amekufungua leo katika ibada ya maombezi. Nafurahi kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyefungulia leo katika maombezi, njoo nawe madhabahuni nikuombe sala hii izidi kukazia baraka ya kutunza muujiza wako. Kila aliyefunguliwa kutoka kifungo chochote, hebu njoo haraka madhabahuni. Kimbia njoo madhabahuni. Kila aliyefunguliwa, kimbia njoo madhabahuni haraka sana, ili tukuweke katika ulinzi wa kimbingu. Tuweke ulinzi wa kimbinguni juu yako. Njoo, Mungu akubariki. Nikuona Bwana alikufungua, Bwana amekufungua mwanangu, Bwana alikufungua binti yangu. Njoo haraka sana ili tukuwekee ulinzi wa kimbingu katika maisha yako, ili ukazidi kuzungukwa na vikosi vya kimbingu, vikosi vya mbinguni katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana binti yangu. Fanya vizuri kumpa Yesu maisha yako. Ninyi mnaokoka mngali wadogo wadogo, haujavuruga, haujachafua huko mitaani, una neema kubwa sana. Utaishi maisha yako ikiwa salama katika mikono ya Bwana. Hongera, hongera. Karibu, Mungu akubariki mwanangu. Na wewe nikuona Bwana alikufungua. Hongera sana, Bwana akubariki sana. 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 Wachungaji, wazee wangu wa kanisa, njooni mwazunguruke hawa watu tunapoomba. Ningetamani mrudi nyuma kidogo ili wanapowekea mikono wawe mbele yenu. Wawe mbele yenu. Wachungaji wetu, wazee wetu wa kanisa, njooni hapa mweke mikono juu ya watu hao. Tunawasimika katika mikono ya Bwana. Tunasimikeni katika mikono ya Bwana. Tunasimika katika mikono ya Bwana, mikono ya neema, mikono ya baraka, mikono ya ulinzi, mikono ya mafanikisho, mikono ya ushindi wa kiungu. Tunawasimikeni katika mikono ya Bwana. Manda Masaya. Nyosha mikono yako huko mbele tunapoweka katika mikono ya Bwana. Tuna muda mchache tu ninakabidhi ibada. Tuna muda mchache. Ndimi ya Masaya. Natamani wazee mje mkae kwa mbele ili muwekee mkono kwa mbele. Wekee mikono. Maana mkono wa mtumishi wa Mungu unatamka baraka. Kwa hiyo mnawatamkia baraka. Ulinzi. Wengi hapa wamefunguliwa wakati wa maombezi, wanahitaji ulinzi, wanahitaji ulinzi wa kimungu. Mkutano, nyosha mikono, tuweke mikono mwa Bwana watu hawa sasa na kuwakabidhi. Omba sala hii, kila aliyepiga magoti sema Bwana Yesu. Na wale na mkutano na kanisa, watieni moyo ndugu zenu. Ninyi mliofika hapa mbele ndio lengo kuu, lakini na kanisa linaunga mkono. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sifai kabisa, sistahili e Bwana, lakini naja kwako jinsi nilivyo. Natubu dhambi zangu zote, nazo zikumbuka hata nilizozisahau. Natubu, nitakase kwa damu yako Yesu. Leo ninamwaga shetani kwa heri na mambo yake yote kwa heri. Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuahidi ya kuwa nitaishi maisha ya uaminifu na kukutumikia wewe siku zote za maisha yangu. Sasa Yesu, chukua kiti cha enzi cha moyo wangu, kaa katika enzi ya moyo wangu, tawala maisha yangu, ongoza maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nyosha mikono kanisa kwa ndugu zetu hawa, ndugu zako hawa na watumishi wa Mungu, wekeni mikono. Watumishi wa Mungu. Niombe mama wachungaji na ninyi mje msaidie hapa kazi ya Mungu. Njoni mama wachungaji, msaidie kazi ya Mungu. Raboseke indi ya Masaya rabosika. Reke pesa. Asante mchungaji. Mungu akubariki sana mchungaji. Mama wachungaji pia njoni msaidie kazi ya Bwana, na wakurugenzi njoni msaidie kazi ya Bwana hapa. Baba, tunatamka ulinzi wa kimungu, baraka ya kiungu, tunaweka wakfu katika mikono ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja kwako e Bwana mchana wa leo na shukrani. Asante kwa sababu ya watu hawa ambao leo wanakabidhi maisha yao katika mikono yako, ili ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Neno lako linasema katika Wakorintho wa kwanza 5:15 Mstari ule wa 7 ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunabatilisha utu wa kale, tunaondoa roho za vifungo na mateso kwa watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, roho ya kifungo toka. Shikilia vizuri, njoo nimsaidie watumishi. Katika jina la Yesu Kristo, roho ya kifungo toka, mwachilie mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kifungo toka, toka, ondoka, mwache katika jina la Yesu Kristo. Raboseke dina masaya raboseke, tunawafungua kutoka utosini mpaka kwenye nyayo za miguu yao katika jina la Yesu. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Uzima wa Bwana, uzima wa kiungu katika jina la Yesu. Takasa maisha yao, safisha maisha yao Bwana, wafanye kuwa ni viumbe vipya ndani ya Yesu Kristo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wahudumu waje, wahudumu waje, wahudumu katika jina la Yesu Kristo. Shetani amekwisha kushindwa, shetani amekwisha kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Sasa wachukueni, wapelekeni kwenye chumba cha maombezi, wapelekeni kwenye kliniki ya maombezi, wapelekeni katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji watendakazi. Watendakazi mko wapi? Watendakazi, watendakazi wako wapi? Watendakazi wako wapi? Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rapasaya rabosika. Na huyu achukuliwe pia. Kutano kwa sauti ya ushindi, sema amen kwa Bwana. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Usiondoke, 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 usiondoke. Inukeni wanangu, inukeni wanangu. Inukeni wanangu. Nani yuko zamu? Mtendakazi aliyeko zamu kupokea hawa watoto wangu wa kiroho. Naam, tuzie. Haya, mfuateni dada yenu pale, tuzie. Mfuateni. Bwana wabariki. Pigeni Bwana makofi kwa sababu ya watu hawa. Bwana wabariki sana. Biblia inasema kuna furaha mbinguni, ungana na mbingu zilizo na furaha mchana wa leo, kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko wenye dhambi elfu wasiokuwa na haja ya kutubu. Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Ukaone wema wa Bwana katika juma lijalo kwa jina la Yesu Kristo. Ukazione baraka za Bwana katika juma lijalo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Bwana akakufadhili ndani ya juma lijalo. Bwana akubariki uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Washindi wote watamke waseme. Niruhusu nitambue uwepo wa mtumishi wa Mungu, mchungaji mwenzangu, Mchungaji Roti Mtuli kutoka Masasi, kule ambako tumepanda kanisa letu. Hujafahamu? Mchungaji Roti, Mungu akubariki sana. Karibu tupige makofi tutambue utumishi wa mpako wa mafuta wa Bwana. Asante sana. Karibu VCCT. Mungu akubariki sana. Tafadhali uketi na Bwana akubariki sana.